Walipotoka hapo akawaambia hivi, haya ni mambo makubwa, haya ni maono makubwa, msimwambie hata mmoja mpaka yatakapotimia. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Mungu ameweka upendeleo. Haleluya, haleluya. Mungu ameweka upendeleo. Watu wanasema Mungu hana upendeleo. Mungu ana upendeleo. Asingekuwa na upendeleo, asingechoma Sodoma na Gomora. Asingekuwa na upendeleo, asingewagharikisha wanadamu kwa maji, alafu wakabaki wachache. Wewe unaye upendeleo mbele za Baba, anakuvisha taji isiyokauka, anakuvisha taji ya imani, anakuvisha taji ya haki, anakuvisha taji ya uzuri, anakuvisha taji ya uzima. Uzima ni kwa ajili yako, pigia glory, come on. Haleluya, haleluya! Kwamba hata wale waliokubali kufunuliwa kwake, umekubali Yesu ajifunue kwako, umekubali Yesu ajifunue kwa watoto wako, umekubali kuilinda imani, anajifunua, anakuonyesha vitu ambavyo hukuvijua. Hata maadui wanapopanga vikao vyao vya usiku wa manane, Mungu amekuletea, anakufunulia, kwambia mwanangu, angalia wale, ingia kwenye silaha, unakamata fyatua, unavuruga, unafyatua. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Wale wote ambao wamekubali kufunuliwa kwake, jina la Bwana libarikiwe. Anajifunua, anakurekebisha, anakwambia mwanangu, hiki usifanye, mwanangu, hapa usiende, na wewe unakubali. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe taji ya haki inakuhusu leo. Ningesema taji yake inakuhusu leo, ningesikia vigelegele vingi. Yaani ungekaa kama mshamba fulani, yaani unakaa kama mtoto wa kimbulu vile. Haleluya! Wengine hamjawahi kuvalishwa mataji, ndio maana ushamba umewajaa. Lazima liwepo taji katika macho ya nyama, alafu uje uingie katika ulimwengu wa roho. Kama mwingine anasema sasa ni vinini hivi? Tu. Tuko mjini, tuko kwenye ghorofa ya 12 leo. Tuko kwenye ghorofa ya 12 leo. Tunapandishwa kiaina aina. Haleluya! Ala, ala, ala. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Nifungulie sasa kile kitabu chetu cha Petro. Petro wa kwanza ngapi? 1 mstari wa 3.
Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 3 imeandikwa, ahimidiwe Mungu
Ndiyo. Ahimidiwe Mungu
Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili,
Ndiyo. Ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara mara mara, ehe,
ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu.
Ndiyo.
Mstari wa 4, tupate na urithi usioharibika.
Tupate na urithi usioharibika. Jina la Bwana libarikiwe. Tupate na urithi usio, tupate urithi usio, kumbe urithi unaopata usioharibika. Taji utakayovalishwa ni taji isiyoharibika. Kuna watu wanapigania taji inayoharibika, lakini sisi wa roho, jina la Bwana libarikiwe, tunapata taji isiyofanyaje? Twende,
Usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yenu.
Ehe. Eh. Ehe.
Nanyi mnalindwa kwa nguvu za Mungu
Eh.
kwa ajili ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
Haleluya. Nisome mwenyewe, sikiliza. Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia, sio kwa ajili ya imani, kwa njia ya imani, ili mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Wakati gani? Wa mwisho. Nanyi mnalindwa, mliopewa taji, mnalindwa. Haleluya.
Nakamata hilo tumbo linalokuuma wenye usho kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Kwa njia ya mabasi tunaenda wapi? Sinaongea na watu, kwani umeniajiri kukuhubiri hapa? Kwa njia ya gari tunaenda wapi? Kwa njia ya aeroplane tunaenda wapi? Kupitia nini? Au ili anga tunapitia magari? Tunapitia nini? Tunaenda wapi? Au njia za au nchi za? Haleluya! Tunaenda wapi? Tunaenda Marekani kupitia wapi? Tunaenda Dar es Salaam kupitia wapi? Kwa njia ya imani tunasafiri. Haleluya! Kwa njia ya imani. Ukitaka kwenda Bukoba unatoka Mwanza, kwa njia ya meli unasafiri majini. Haleluya! Kwa njia ya meli unaenda Ziwa Victoria, unaenda Bukoba, unapitia meli. Ukitaka kuvuka kivuko cha Geita Mwanza unapitia pantoni. Haleluya! Au feri. Kwa njia hiyo tunapita. Sasa kama haya mambo yapo katika ulimwengu wa macho ya nyama, sasa na sisi kwa njia ya imani, my God, si kama naongea na watu hapa, tunavishwa uzima. Haleluya! Tunavishwa fahari. Haleluya! Tunavishwa mataji. Haleluya! Kwa njia gani? Tunalindwa. Mungu anatulinda bila senyenge. Mungu anatulinda bila bunduki kama mtumishi wa Mungu alivyoimba. Mungu anatulinda kwa design yake anayoijua. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, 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 haleluya. Ndio maana akasema hivi, mamlaka yote iliyowekwa na Mungu tuitii. Watoto wako wanaposoma, unategemea waende kwenye mawizara fulani. Haleluya! Ili uwe biashara, labda ufanye biashara ya kusafirisha, lazima uende wapi? Kwenye wizara gani? Kukata kibali, eh? Sheria. Tatizo mimi nahubiri, nyie mna vitu vingine, si vitu gani? Maana hizo sio Biblia, si ndio? Mnaandika majina hivi kwenye ofisi hizo. Amen, haleluya. Unaumwa, unataka kufungua hospitali, unatakiwa kumwona nani? Wizara gani? Wizara gani? Ehe, unamkuta na Umi Mwalimu kule kule. Jina Bwana libarikiwe. Haleluya. Unataka kuendesha madini, unatakiwa uende kwa nani? Afisa nini? Waziri wa nini? Wa nini? Huwezi.
Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya, amen, haleluya. Petro wa kwanza 5 mstari wa 4, 5 mstari wa 4. Petro wa kwanza 5 mstari wa 4. Yeah.
Imeandikwa, na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa, mtapokea taji ya utukufu ile isiyokauka.
Haleluya! Na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa mtapokea taji la utukufu ile isiyokauka. Unapokea taji ya utukufu ile isiyokauka. Kuna taji isiyokauka. Mchungaji mkuu atakapodhihirishwa, tunaye baba yetu aliyebeba maono yetu. Haleluya! Tulikuwa na ndoto nyingi, kuna sehemu tulikuwa tunatamani kufika, tunaota ndoto lakini hakuna anayejua kufasiri ndoto. Unaiangalia lakini unashindwa sasa nifasiri nini? Mungu akatuletea anaweza kufasiri ndoto yetu, anaweza kutengeneza maisha ya watoto wetu. Haleluya! Nikisema ndoto sina maana uende ukasinzie ndoto zile. Kuna maisha ulikuwa unatamani kuyaishi. Haleluya, haleluya! Faraja kwaya wanaimba, shetani alijaribu kuiba haki zetu, shetani alijaribu jaribu. Sauti yangu ndo hivyo hivyo ya mhubiri, lakini Mungu amerudisha haki zetu, lakini Mungu amerudisha haki zetu, hati za mashtaka, hati za mashtaka zimefutwa, hatuonewi tena, hatuonewi tena na shetani, hatuonewi tena, hatuonewi tena na shetani. Unganipigia.